Ni kubakishe hapo hapo kwenye swala la miundombinu. Kuna barabara ambazo zilikuwa zimedhaminiwa na Benki ya Dunia. Kwanza nataka kufahamu mrejesho wa miundombinu kwa ujumla wake, hususan hizi barabara katika wilaya ya Temeke. Kwa sasa hali ikoje?
Temeke ni wanufaika wa mradi wa World Bank wa DMDP. Sasa hivi tuko DMDP 2, ilikuwa DMDP 1. DMDP 1 ukiangalia kuna barabara kama za Kijichi. Ukifika sasa Kijichi, narudia mara nyingi nawaambia Kijichi Tuangoma kwa Dar es Salaam ni zaidi ya Masaki, hawaelewi. Ni barabara zinataa vizuri, mitaa iko vizuri, na kuna sehemu nyingine kuna barabara za lami hata leo unaweza ukaenda kujenga sehemu kabisa iko planned, kuna barabara za lami zimekaa vizuri. Mradi wa kwanza ulikwenda vizuri sana, tukapata barabara za kutosha zikayainua maeneo yale ambayo hamkutarajia kabisa inaweza ikafika lami, sehemu ni squatter, maeneo kama ya Buza kule yalikuwa squatter kabisa kabisa, ulikuwa uwezi ukatarajia ukapata huduma hiyo. Leo barabara zimepita uchochoroni kabisa, zimeinua maisha ya watu. Huo ulikuwa mradi wa kwanza. Angalieni hapa nyuma cha ng'ombe kule Tuangoma, hapa Temeke katikati, maeneo haya yote ule mradi wa World Bank wa DMDP umetusaidia sana, achilia mbali stendi, masoko na vitu vingine. Lakini sasa tuko kwenye DMDP 2 ambapo kilomita mpya 53 zitajengwa kwa kiwango cha lami. Labda tu niseme kidogo hapa, toka tumepata uhuru mpaka leo hii mtandao wa barabara za lami ni kama kilomita 100 na kitu tu, 100 na kitu. Sasa hii DMDP 2 inaleta kilomita 53 toka tumepata uhuru, na mradi umeanza mwaka jana, tunatarajia kukamilisha mwakani. Ndani ya mwaka mmoja na nusu unatengeneza barabara nyingine mpya za lami 53. Nusu, zaidi ya nusu ya barabara zote zimejengwa za lami Temeke toka tumepata uhuru. Lazima tuchukue fursa ya kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Na mimi niseme tu kama hali ya Temeke mnaiona sasa hivi, Mbagala kunaendeka, Tuangoma, Kijichi, Buza, kuko hivi jamani, ni kilomita 100 tu na 10. Ukiweka 53 zikaisha zote, Temeke inakuwa paradise. Ndio kwa maana nawaambia watu wa Dar es Salaam muanze sasa kufikiri kuishi Temeke, kwa sababu hakuna namna mtatukaribia kwenye miundombinu hii, namna hakuna namna, hakuna muujiza utafanyika. Sisi tutaendelea kuwa mbele, na ukiondoa hii ya DMDP ni kupe na jingine zuri zaidi. Sisi tuna mtandao wa barabara kama kilomita 600 na kitu ambazo zimesajiliwa, ambazo ziko katika level ya changarawe na nini na nini, ziko hivyo. Ukitaka umalize tatizo lote la Dar es Salaam kwenye barabara kwa kutegemea DMDP na kutegemea mipango mingine ya serikali, inaweza ikachukua muda mrefu. Sisi Temeke tumetengeneza a 10 year plan. A 10 year plan tutajenga ndani ya miaka 10 kilomita 300 za lami. 300 ndani ya miaka 10 kwa mapato yetu ya ndani, sio DMDP, sio serikali kuu. Ikitokea 53 tukazipata mwakani au mwaka kesho kutwa, huenda katika plani yetu ya miaka 10 Temeke yote itakuwa kwenye lami. Kama sisi mipango yetu ndani ya miaka 10 kwa mapato yetu ya ndani tutengeneze kilomita 300 za lami, ukiondoa hizi 53 ambazo zinaendelea sasa hivi na mipango mingine ya serikali, tuna imani tutafika mbali sana. Hii kwenye upande wa infrastructure. Sijasema upande wa elimu yatafika baadaye na mambo ya afya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Temeke psychologically tumekwisha kujua matatizo yetu, tunajua nini tunakotaka kwenda, tunajua uwezo wetu. Tunachokifanya sasa hivi, na lazima nawashukuru sana waheshimiwa madiwani, Mstahiki Meya na timu yake. Hii ni timu mpya. Hii mipango tulianza nyuma, tuliwaambia jamani, sisi Temeke Ili tutatue matatizo yetu lazima kwanza tuyaelewe. Infrastructure, barabara, tunaelewa nini? Tuna kilomita ngapi? Tulitoka wapi? Tunaenda wapi? Leo Temeke inaongezeka, Chamazi inazidi kukua na maeneo mengine inaenda kuungana sasa na Msongola na Chanika na upande wa Kivule Ilala, huku tunaenda kuungana sasa nakutana na Mkuranga. Katika mazingira haya tunafanyaje? Lazima eneo letu la Temeke lifocus mambo yote makubwa, infrastructure, afya, elimu, lazima yawe na focus kubwa. Sisi huko tuko tumefocus, tukaangalia matatizo yetu, tukasema pana kwenye barabara hizi 600 tunaweza. Tunaweza kwa nini? Tuna mapato yetu ya ndani almost tunapata mpaka sasa tunatarajia kupata bilioni 73, na tukijipanga vizuri inaweza ikawa over and above, na kwa mujibu wa sheria na taratibu tunapaswa kutumia 70% ya haya mapato yetu ya ndani kwenye shughuli za maendeleo.